Kambi ya kimataifa ya utalii eneo la hifadhi ya kitaifa ya Maasai Mara, kaunti ya Narok, imefanya tamasha yake ya kila mwaka ya kuchanganya keki kuashiria kuanza kwa msimu wa utalii wa mwezi Desemba. Akizungumza katika hafla hiyo, Jane Kiragu ambaye anahusika na maswala ya mikahawa amesema hafla ya mwaka 2025 imewahusisha wageni kutoka mataifa mbalimbali ili kusherehekea uhusiano wa karibu kati ya hoteli na wateja wake. Licha ya ongezeko la ada za hifadhi, Kiragu alisema idadi ya watalii imeendelea kuwa kubwa, huku akipongeza serikali ya kaunti kwa kudumisha usalama, miundombinu na ulinzi wa wanyamapori.
And this ceremony is quite important to usher in festive season. And everybody's participation makes us bond together and makes us have a really great time to be able to bond.
This year we have received the guests we have never received for the last 20 years. Because of the work of the governor, he done a lot, especially infrastructure, marketing, and uplifting the life of people, especially those who work in the park and the county in general. Now we are proud of him because he have done a lot to us, and we have a reason to work while we are happy, strong, and lifting the work of tourism, the work of those who depend on tourism.
Afternoon to you. My name is Inderjit Soor and we are from London. We have had an excellent time. As the gentleman says, we have seen elephants, lions, leopard, cheetahs, everything, and a lot more actually. And we have been everywhere. It's been fantastic. The hotel staff and everybody around. We also went to the Maasai village, was very much impressed with the history, and we are more knowledgeable than before.